Yeah, so nataka nionyeshe namna ya kutumia ODK kufanya installation, lakini pia mpaka kufikia hatua ya kuitumia. So ukifungua Play Store, kwa watu ambao tunatumia Android, ukifungua Play Store unakuja hapa utasearch ODK. Application inaitwa ODK Collect, hii hapa. Sawa. Ukisha install this application, ukisha install, ukifungua wewe ya kwako itakuwa hivi kama ndio mara ya kwanza unafungua ODK yako. So kuna namna mbili hapa za kuconnect hii ODK na ile form yetu ambayo tunatakiwa kuitumia kujaza taarifa za viral load. So njia ambayo tutaitumia sisi ni hii ya juu ya kwanza ambayo inatumia QR code, ambayo QR code nimeshare kwenye group muda si mrefu. So ukifungua hii QR code una options mbili. Ya kwanza unaweza ukascan QR code kama umeifungua kwenye kompyuta, unaweza ukascan na camera like that, lakini kama umesha download tayari kutokea WhatsApp unayo kwenye gallery, utakachofanya utabonyeza hivi vidoti vitatu hapa juu, itakuja maneno import QR code, utabonyeza import QR code and then utalocate QR code kwenye gallery yako ambayo kwangu mimi ni hii hapa. Nikilocate like that nitapata hiyo fomu hapo. Yaani hapo tayari nimesha connect na ODK form ambayo tunatakiwa kuijazia entry kila siku. So hii ni fomu ambayo tunaitumia kujaza taarifa za viral load, CD4 na nini? Viral load na CD4, yes. Kwa ajili ya TXNew, TXRTT, TXCAR na kadhalika. Na hii form tutatakiwa kuijaza kila siku. Kila siku. Na ngoja tupitishane tuone fomu ina taarifa zipi. Ukibonyeza start new form, na hapa ndo utakuja utaingia hapa kwa ajili ya kujaza fomu mpya. Utabonyeza start new form, utaiona fomu yako hapo ambayo imeandikwa HVL CD4 and AHD indicator for daily reporting. Utaifungua. Sawa, utachagua mkoa and then utachagua wilaya. Kwa mfano mimi nipo Kyerwa, nitachagua Kyerwa, then utabonyeza next. Then utakuja kwenye window inayofuata utachagua kituo. Kwa mfano sasa hivi hapa nipo Kaisho, so nitachagua Kaisho. Kaisho, then nitabonyeza next. Then hapa unachagua reporting day, una ripoti taarifa ya lini. Currently form imelokiwa, hauwezi ukachagua taarifa za siku zilizopita, form imezuiliwa. So utatakiwa uripoti siku husika. Please, please, please make sure ausahau kuripoti, kutuma hii ripoti kabla siku haijaisha. Hakikisha yani kila siku ripoti yake unaitumia siku hiyo hiyo. Usije ukasema ripoti ya leo nitatuma kesho. Ikishafika tu saa 6 usiku pale, hii ripoti haitakuruhusu kuendelea na tarehe za nyuma. So utachagua tarehe ya leo, nabonyeza okay, bonyeza next. Then utaona haya maswali hapa. Kwenye kila kipengele kuna maswali kadhaa na maswali yote ni lazima kuyajibu. Hakuna swali hata moja ambayo ni optional, yote ni lazima uyajibu. Kwa hiyo utasoma swali linamaanisha nini, then utaandika jibu la swali kama lilivyouliza. Kwa mfano, hii namba moja inauliza number of clients eligible for HVL who attended today. Alafu kwenye mabano akasisitiza akasema clients with appointment only. Anamaanisha katika wateja ambao wapo kwenye appointment za leo ni wangapi walikuwa eligible kutolewa viral load. Kwa hapo utaingiza namba. Kwa mfano, Kaisho leo mlikuwa na wateja ngapi? Faustin?
Na?
Wateja ambao mlikuwa nao leo eligible for viral load?
Walikuwa na
Watatu. Okay, so kwa mfano leo Kaisho ana wateja watatu ambao walikuwa eligible. Swali la pili, number of clients eligible for HVL who attended today and sample taken. Sample ngapi zimechukuliwa? Okay, wateja wote watatu sample zimechukuliwa. Na hapa pia kwenye mabano amesisitiza client with appointment only. Achana na wale ambao waliitwa kuja kutolewa viral load ambao sio tarehe zao, wale waache. Hapa anataka wale tu wenye appointment. And then swali la tatu anasema number of clients eligible for HVL who attended today and sample taken, lakini wale wa callback kwenye mabano hapa ameandika callback clients only, kwa wale wateja ambao hawakuwa na appointment lakini waliitwa kwa ajili ya viral load. Kwa Kaisho leo hatuna. And then swali la mwisho anasema number of clients eligible for HVL who attended today and sample taken and scanned for biometric fingerprint. Wote watatu wamefanya biometric. Kwa hapa tutaweka tatu. Bonyeza next.
Kipengele kinachofuata ni kipengele cha EAC ambacho tunaulizwa hapa number of clients with high viral load results who attended today. Kaisho tuna 0. Kwa hiyo ripoti yako bro na kuripotia leo kama demonstration.
Ah, sawa.
Sawa. Number of clients, swala pili, number of clients with high viral load results who attended today and initiated EAC. Kwa sababu namba ya client wenye high ni 0, basi na hii itakuwa ni 0. And then swali la tatu anasema number of clients with high viral load results who attended today and initiated EAC session within 7 days, ambayo na hapa pia tuna 0. So nikibonyeza next, kipengele kinachofuata ni cha CD4 lakini kwa ajili ya TX new. Hapa anasema number of TX new clients eligible for CD4 test who attended today, clients with appointment. Leo tuna TX new waliotolewa CD4? Hatuna TX new. Okay. Number of TX,
No, tuna CD4 moja, hiyo sio TX new.
sio TX new, hapa nataka TX new tu.
Persistence viral. Ah, okay, sawa.
Okay, number of TX new clients eligible for CD4 test who attended today and sample taken. Na hapa pia amesema clients with appointment, ambayo hapa tumesema hatuna. And then hapa amesema number of TX new clients eligible for CD4 test who attended today and sample taken. Hapa ametaka wale wa callback. Tuna wateja wa callback waliotolewa CD4?
Hapana.
Hatuna.
Mmoja yupo mmoja.
Wa callback, si ndio?
Ambaye visit yake ilikuwa juzi ya kuja.
Alikuwa wajuzi lakini amekuja leo, ametolewa leo CD4.
Mmoja.
Ni TX new, si ndio?
Ah, sio TX new.
Ni ana sifa zipi?
Ni viral persistence.
Aha, persistent high viral load.
Anatakiwa na atolewe CD4. Eh.
Aha, hiyo sasa sio TX new. Kwenye TX new tunaweka 0. Okay. Now tunakuja kwenye CD4 za TXRTT. Hapa amesema number of TXRTT clients eligible for CD4 test who attended today, lakini wenye appointment. Hapa hatuna TXRTT. Number of TXRTT eligible who attended today, sample taken, hatuna. Number of TXRTT clients eligible for CD4 who attended today and sample taken, pia hatuna. TXRTT jamani ni wateja ambao walikuwa yani ni wateja ambao walipotea muda mrefu lakini wamereturn kwenye treatment. In case ulikuwa uelewi TXRTT ni nini. Ni wateja ambao walipotea sasa wamereturn to treatment, ndio hii RTT, return to treatment. Okay? Na hii kupotea nafikiri ni wamepotea within miezi 6 au zaidi. Mteja aliyepotea ndani ya miezi 6 au zaidi atakaporudi anatakiwa kutolewa CD4. Kwa hiyo ndo wao. Now hapa ni wateja ambao wana persistent high viral load. Sawa, nafikiri ndio huyo mmoja umeniambia, si ndio? Number of unsuppressed client eligible for CD4 test who attended today. Alo attend today hatuna.
Mmoja.
Leo haikuwa appointment yake, si ndio?
Ah, haikuwa.
Yes, hapa anataka client with appointment only. Tuna 0. Number of unsuppressed client for CD4 test who attended today and sample taken, client with appointment only, tuna 0. Number of unsuppressed clients eligible for CD4 test who attended today and sample taken. Kwenye mabano amesema callback only, ambao kwa Kaisho tuna mmoja. Next. Hapa wale wateja ambao stage zimebadilika wametolewa leo CD4, hapa hatuna. Kaisho hatuna. CD4 change, wateja wakibadilika stage wanatakiwa kutolewa CD4. Wakitoka stage 2 kwenda 3 au 2 kwenda 4 au 1 kwenda 3 au 1 kwenda 4. Kwa hiyo mteja anapoingia stage 3 au 4 anatakiwa kutolewa CD4. Either ametokea 1 au ametokea stage 2, lakini akifika stage 3 au stage 4 anatakiwa kutolewa CD4. So this is what kinachoongelewa hapa. So nabonyeza next. And then hapa ni tunakuja kwenye AHD ambapo wateja sasa wale ambao wametolewa CD4 majibu yao yamerudi, wana count ya CD4 chini ya 400, nani chini ya 200, wanatakiwa kutolewa CRAG test. So ndio hiki kipengele hapa tunawataka hawa wateja, number of client eligible for CRAG test who attended today. Tuna CRAG test eligible attend leo? Kaisho hatuna. Number of clients eligible for CRAG test who attended today and sample taken hatuna. Client positive for CRAG hatuna. Number of clients with positive CRAG test and initiated treatment hapa hatuna. Wateja wanapotolewa CRAG test wakawa positive wanatakiwa kuanzishiwa treatment. Nabonyeza next. Na ukishafika mwisho Form ni fupi tu, ina vipengele vinne: cha HVL, cha CD4, cha high viral pamoja na cha CRAG. Ukifika mwisho utaambiwa "Thank you for completing the form, click next to send the report", ambapo nikibonyeza next napata button mbili hapa. Kuna ya kwanza save to draft na ya pili send. Sasa wewe utakachotakiwa kufanya kila siku utabonyeza send, lakini kama upo sehemu ambayo mtandao unasumbua, basi unaweza ukasave to draft au hata ukibonyeza send, lakini kama mtandao unasumbua, yenyewe automatically itasave hiyo ripoti yako kwenye draft. Baadaye ukiwa sehemu yenye mtandao unaweza ukaifungua na kuibonyeza send. So kwa mimi hapa nabonyeza send kusubmit ripoti ya Kaisho ya leo. Kama unavyoona ripoti imekuja kwenye kipengele hapa cha sent. Kwa hiyo Kaisho leo amesha ripoti, hata kuwa na haja ya kuripoti tena, na unaweza ukaifungua sent ukaangalia ripoti yako ambayo ulisubmit. Sawa, na hapa chini unapata button moja tu ya ku exit. Lakini kama ulikuwa hauna mtandao itakuja kujisave hapa kwenye draft, lakini mimi hapa unaona hamna kwa sababu mtandao wangu uko vizuri, kwa hiyo imesubmit fresh. Lakini pia kama mtandao uko slow kidogo, inaweza ukisubmit ikaja ikakaa hapa kwenye ready to send, ikisubiria upate mtandao vizuri iweze kusend. Tofauti na hapo, kuna delete form ambayo wengi wetu hatutakuwa tunaitumia. Kitu cha kuzingatia, ukisha submit hii form, kama hii nimesha submit iko sent, hauwezi tena kuiedit hii form. Kwa hiyo chonde chonde, make sure form yako umeipitia vizuri, umeielewa vizuri, imejazwa vizuri, then ndo una send, kwa sababu ukisha send hautaweza kufuta wala hautaweza kuedit. Ukisend umesend. Kwa hiyo make sure unaipitia iko vizuri, then ndo unaituma. Nafikiri nimemaliza. Kama kuna mtu atakuwa na swali, tutaendelea na discussion kwenye group.